Halo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtumishi wa Mungu hapa naongea, Bishop Kaindaguza. Nyakati za nyuma nimezungumza kwa habari ya vita ya Armageddon, na sasa umepita muda kidogo sijaingia hewani ili tuzungumze tena. Leo ninakuja tena nikushirikishe haya au tushirikishane haya kwa njia moja au nyingine. Kitabu cha Luka, neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka ile sura ya 21 mstari wa 25. Nasoma kwa haraka haraka. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, katika nchi, dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wa nchi, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kuwa ukombozi wenu umekaribia. Shalom. Ndugu yangu, sasa hivi wakati huu, nyakati hizi, nyakati ambazo sasa dunia inatikisika tayari, ulimwengu kwa maana ya wanadamu wanao hofu juu ya kile kinachoweza kuupata ulimwengu, kile kinachoweza kuupata ulimwengu au wanadamu kwa wakati wowote ule, kutokana na vita hii ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine. Kwa sasa kama unafuatilia habari zinazotokea kila kukicha, ni kwamba kwa muda wote ule, kwa wakati wote ule, basi taifa la Urusi laweza kuanzisha sasa vita ya nyuklia. Na kwa taarifa nilishakufundisheni pale nyuma, fuatilia pale kwenye klipu zangu utaona nilishasema kwamba hii vita haina muda, haina muda wowote kwamba inaweza ikaachia. Hapana, nilisema jambo hilo. Nilisema kwamba inawezekana ikaonekana kama vile imeachia au imeisha, lakini kaibuka kwa upande mwingine, ikihusisha mataifa mengine. Nilisema hilo. Sasa ninachopenda sasa nikushirikishe, ambacho nataka pia nikihusishe na maandiko matakatifu yenyewe, ni kwamba kwa wakati wote ule, kwa muda wote ule, basi ulimwengu au mataifa yale yenye nguvu yanaweza sasa yakaanzisha vita ya nyuklia. Ninaposema nyuklia, bila shaka unaelewa. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu na wewe kama mtumishi wa Mungu unayeniangalia na kunitazama na kufuatilia matukio mbalimbali, ni wakati wetu sasa wa kumuita Mungu vizuri. Ni wakati wako sasa kumuita Mungu. Kumuita Mungu. Najua hakuna linaloweza kushindikana mbele za Mungu. Na mipango ya mataifa haya na plani zao na ratiba zao ziko mikononi mwa Mungu. Vita ya nyuklia ni vita mbaya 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 sana. Unaelewa? Vita mbaya mno. Kwa hiyo wanapojiandaa Urusi kwamba kwa wakati wote ule wataanzisha vita ya nyuklia, sio Urusi tu, maana yake mataifa mengi yenye nguvu ya magharibi, wengi wanazo nyuklia. Kwa hiyo wanaweza wakaanzisha sasa vita ya nyuklia na ikawa hatari sana katika vizazi na katika ulimwengu wa sasa. Sasa Bwana Yesu alisema hapa, Bwana Yesu alisema hapa. Bwana Yesu alisema hapa. Kitabu cha Luka nimesoma tayari. Sura 22 pale. 21, 25 pale. Nimesema. Bwana Yesu alisema kwamba wakati utafika ambao ulimwengu utatikisika. Dunia itatikisika. Bwana Yesu alisema pale kwamba wakati utafika, nyakati zitafika ambazo dunia itatikisika, ulimwengu utatikisika. Utatikiswa na nini? Ni matukio ya namna hii. Matukio ya namna hii ambayo sasa yanautikisa ulimwengu. Je, uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kushuhudia na kuona hii vita ya nyuklia ambayo sasa mataifa wanajiandaa kwa ajili ya kuanzisha? Naposema uko tayari, simaanishi kwamba ni jambo zuri la kusubiri. No, namaanisha kwamba tuwe tayari, uwe tayari kumuita Mungu, tuendelee kumuita Mungu, endelee kumwambia Bwana. Tunaweza kushuhudia mengi, lakini Mungu yuko upande wetu. Mungu atatupigania. Na yeye alisema hivi, mtakapoanza kuyaona haya yakitokea, basi changamkeni, mkijua kwamba ukombozi wenu unakaribia. Ni kweli. Ni kweli.
Bwana Yesu yuaja. Kwa muda wote ule, kwa nyakati zote zile, Bwana Yesu yuaja. Biblia ya maandiko matakatifu yanasema hivi, hata nyakati za Sodoma na Gomora, hata nyakati za Nuhu, hata nyakati mbalimbali ambazo zimewahi kutokea, mapigo mbalimbali, watu walikuwa wanakula na kuishi na hakuna kilichobadilika kimsingi. Lakini uharibifu uliwajia ghafla, na ndivyo ilivyo hata katika nyakati za sasa. Mtu anaweza kujiuliza, mbona wanasema siku za mwisho, wanasema hivi na hivi, mbona tunaishi tu siku zote iko hivyo hivyo? Sio kwamba iko hivyo hivyo, nyakati zinakwenda kutimia, unabii unakwenda kutimia, na kimsingi umeshatimia. Kilichobakia ni sisi kushuhudia kwa macho yetu kabla ya kanisa la Mungu halijatawaliwa. Tunaweza kushuhudia tukaona kwa macho au tusione. Unaweza ukaona au usione. Lakini vita ya nyuklia inabisha hodi. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Mungu ausaidie ulimwengu. Haleluya. Mungu ausaidie ulimwengu. Atusaidie ulimwengu ili yamkini aweze kusitisha vitisho hivi na amani endelee kuwepo. Lakini kama ni mpango wa Mungu ya kwamba nyuklia zianzishwe, basi bila shaka tutaona na kushuhudia kile kitakachoupata ulimwengu. Kwa leo naachia hapo. Nia na makusudi nikukumbusheni kwamba sasa ulimwengu unakwenda kushuhudia, unakwenda kutikisika kutokana na vita ya nyuklia kwa muda wote ule. Mimi na wewe tusubiri tuone. Mungu atusaidie. Amen.